Safari hii ya kuangazia kilimo cha moghoka imetuchukua takriban saa 2 kutoka mji wa Nairobi kupitia Embu. Sasa tunaingia Kirinyaga, umbali wa kilomita 110. Eneo hili pia linazunguka mlima Kenya. Mashamba mengi tunayoyaona hapa yamepandwa moghoka, uraibu mpya nchini Kenya. Tunafahamishwa kuwa hii ni aina ya miraa, lakini tofauti moja ni kimo kidogo cha mmea wa moghoka, na pia mavuno yake yanayotafunwa ni majani, tofauti na miraa inavyotafunwa. Shamba hili lipo karibu na boma. Hapa tumekaribishwa na kundi la wanawake waliofika alfajiri kuvuna moghoka. Wanafanya hivyo kwa vipimo wanavyokubaliana na mwenye shamba. Malipo ni papo hapo baada ya kazi. Kila mmoja hapa anaonekana kuhesabu pesa ya jasho lake. Kina mama hawa wamebuni kundi la utendakazi ndani ya mashamba haya Embu na Kirinyaga. Waliozungumza na VOA wanafurahia kipato cha siku. Hii ni ishara kuwa biashara ya moghoka imeleta ajira zaidi kwa wenyeji hapa. Stephen Mureithi ni mwalimu katika shule moja ya sekondari eneo hili, lakini kazi yake akiwa hapa nyumbani ni kilimo cha moghoka.
Mtu ambaye alikuwa atafuna hii moghoka alikuwa anaonekana kama ni mtu ambaye hajastaarabika. Lakini siku hizi tangu the year 2000 moghoka imepenya kwa soko na imepatia ile ya Meru inaitwa Kangeta a big competition, kiasi kwamba mpaka wakati mwingine hiyo yao wanaachilia wanachuna kama moghoka.
Haijakuwa rahisi kwa kila mkulima kujimudu. Mureithi anasema amelazimika kutumia maji kila wakati ili kuendeleza kilimo hiki. Masoko ya moghoka sasa yametapakaa sehemu nyingi nchini Kenya. Soko kama hili mjini Mombasa limefurika wafanyi biashara mapema tu kusubiri bidhaa hii inapowasili. Biashara hapa yaonekana kuendelea, lakini VOA imegundua kuwa kuna utashi wa kibiashara baina ya wakulima na wafanyabiashara wa moghoka na miraa.
Miraa huwezi kuingia hapa sokoni upate miraa 50 au miraa 100. Hapa kwa soko miraa unaanzia kutoka 300 kupanda juu mpaka inafika 2000, 3000. Mkuka hata ukiwa na 50 nakula. Sasa mkuka inapimwa kibango ya mtu yoyote. Kama mtu wa chang'aa hakuna pombe ile hawezi kunywa.
Pande ya mbele kwetu tunaitanga andas, wakati unashikisha huyu unasikia mzuri, inashika vizuri kuliko miraa hiyo ya Meru. So mwenye amezoea ikula hii miraa moghoka, miraa kule moghoka nasikia bado inashika mzuri, so unasikia poa.
Masoko ya ndani yanazidi kupata biashara kubwa ya moghoka, lakini sasa uraibu huu hauna soko la kimataifa kama ilivyo miraa. Katika soko hili la Tsunami eneo la Ngara, Nairobi, moghoka unamwagwa hapa na kumwagwa kwa wingi zaidi kila siku. Wateja na wauzaji ambao baadhi ni wanawake wanaomiliki biashara hizi kupitia magari wanaonekana hapa kujipa shughuli.
Moghoka ni mzuri, lakini shida saa zingine unakosa, saa zingine unapata. Wakiuza jana bei rahisi, leo unauza bei pesa mingi sana. Saa zingine unauza, unarudisha tu hiyo pesa unanunua, na kesho hata huwezi pata saa zingine faida.
Soko hili lina wafanyabiashara zaidi ya 4,000 wanaolipa ushuru. Lakini sasa mwenyekiti wake David Mwangi anasema wanahangaika kwa kuuza moghoka bila mpangilio.
Hii soko yetu kunafaa serikali ituangalie sana. Juu hata sisi tunatoa revenue na sisi hatuna maendeleo. Pesa yetu tu inaenda kwa county government, lakini wale ni sisi. Juu hii soko yetu kama sasa inafaa kuwa na cobble. Ikiwa ni soko safi, iko na drainage, iko na kila kitu.
Majani ya moghoka yanapatikana kwa bei rahisi. Wateja wanayafuata hata ndani ya soko na kuyatafuna majani bila gharama kubwa. Ripoti za utata kuhusu uraibu huu kuvunja ndoa za watu, watafunaji wanazitaja kama uzushi tu. Josephat Kioko, VOA, kaunti ya Kirinyaga, Kenya.